Katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Askofu Daktari Israel Massa, ameomba Watanzania kudumisha umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu cha msiba huo.
Viongozi wote wa kisiasa na wanajamii wote tuungane pamoja katika kusaidiana na serikali katika kuwatia moyo wale wafiwa na katika kuungana mkono ili jambo hili lipite kama mengine yalivyopita. Huo ndio wito wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kati, Dr. Solomon Masangwa, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Arusha, Gulam Hussein, amesema jumuiya hiyo inatoa pole kwa Watanzania wote kutokana na ajali hiyo iliyogharimu maisha ya watu 19 na wengine 26 kupata majeraha mbalimbali katika miili yao.
Kwa sisi wananchi wa Tanzania wote tushirikiane pamoja katika majonzi haya, tuwape pole kwa kushirikiana kwa hali na mali, na tuwaombee dua. Hakuna kitu kikubwa sana kama kuwaombea dua. Na wale wote ambao waliokuwa wanaumwa kama wako hospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya waweze kurudi katika hali kama ilivyo. Kwa hivyo, kwa niaba ya mwenyekiti na niaba yangu mimi tunawashukuru sana. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa mama yetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kuwasaidia hawa waliokuwa wamefiwa na kuwasaidia wale ambao wako hospitalini, pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na Mheshimiwa Waziri wote waliokuwa wamehudhuria pale, hasa mkuu wa mkoa wa Kagera amefanya kazi nzuri sana.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati za maridhiano wakiongozwa na Askofu Daktari Eliudi Isangia wa kanisa la International Evangelism wamesema katika majanga yote yanayotokea kikubwa ni kumwomba Mungu awezeshe kuepusha, kwani yanaleta taharuki katika jamii.
Katika janga hili kikubwa sana ni kumwomba Mungu. Mungu aweze kututuliza mioyo yetu. Tumeumia sana, hasa zile familia zilizopoteza ndugu zao. Na wote tunaweza tukaomba ili Bwana aweze kutuliza mioyo yetu kama Watanzania, viongozi, raia wote wa Tanzania. Tuweze kumsihi Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea majanga kama haya ambayo yanapotokea yanaleta taharuki sana.
Kwa matukio ambayo iliyotokea ya janga hili la wenzetu kule Bukoba, na mitihani hii inatokea saa yoyote, kama imetokea majanga mengi katika Tanzania hii ya meli na mambo mengine, lakini turejee kwa Mungu. Mungu anasema tutawapeni majaribio. Majaribio yoyote ambaye majaribio ni hofu, njaa, kupungukiwa na mali na mitihani kama hivi wenzetu waliokuwa wamepata janga hilo. Hii ni mitihani.
Wale vijana waliosaidia kuwaokoa wale ndugu zetu kule kwenye maji, nawapongeza kwa ujasiri wao, lakini pia napongeza hatua ya serikali kuwatambua wale vijana, kwa sababu kusema kweli ni moyo wa kipekee na ujasiri wa hali ya juu. Tunaziomba familia zilizopata matatizo haya ziwe na moyo wa utulivu, wamtegemee Mungu. Ndugu zao wameondoka au ndugu zetu wameondoka, lakini Mungu amebaki na amebaki nao, waendelee kumtegemea. Asante sana.
Siku ya Jumapili, miili ya watu 19 waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliagwa mkoani Kagera na hatimaye kusafirishwa kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya maziko.